Amen. Another question. What are limitations? Ah, no chorus answer. My boy, limitation?
They are the bad things that makes you not to
What are they?
Bad things that they may distract you from reaching your targets.
The bad things that limit.
Ni gani hizo?
So that limits.
Hizo bad things hizo.
What are, eh? Simama tu.
They are the disadvantages that may distract you from reaching your goal or the target that you want to.
Very good. Hiyo ni umeclap. Amesema nini? Amesema nini?
Amesema disadvantages zenye zinaweza fanya, zenye zina cause tusiweze kufikia our limits.
Thank you.
Oh,
So yuko na clap ya ukweli. Thank you very much. Amen. These are the things that will hinder us from achieving our targets. Amen. Na tumeambia our target today is above heaven. Hallelujah. So, what I know is God never set limitation for his children. Amen. God never set limitation for his children. As long as you are of Jesus, you belong to Jesus by salvation through baptism. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Through baptism. Amen.
Amen.
You carry the potential. Na Kiswahili. Hallelujah.
Amen.
As long as wewe ni wa Yesu Kristo, uko na huo uwezo wa ku break through. What is to break through? Ya kuondoa, kupenya, kupenya, kupenya through hizo vitu ambao hizo vizuizi, si ndio?
Upenyo.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipokuja duniani, he brought salvation. Amen.
Yeah.
Na tumeambiwa as long as you belong to Jesus by salvation through baptism, uko na uwezo wa kupenya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye Yesu mwenyewe hakuwahi kuwa na vizuizi katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuwahi zuiliwa na chochote. Tunaona hata ile wakati hii hakufaa kuperform miracle, si ndio? He went ahead and performed the miracle, si ndio?
Amen.
So there was Jesus. Jesus was never limited all through his ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So wewe usikuja hapo unasema, oh, leo si Sunday, sifai kukuja kanisani. No, ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Leo si Sunday, sifai kumwabudu Mungu. Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Amen.
Amen.
There is no limit when it comes to you na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And every form of limitation tunazipata katika ndoa zetu, si ndio? Kuna vizuizi.
Ah.
Katika huduma zetu kuna vizuizi. Kazini mwetu, si ndio? Kuna watu wanafanya biashara. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But today I want us to talk about spiritual limitation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The causes of spiritual limitation. Hallelujah.
Amen.
Wale ambao tulikuwa kesha. We are trying to connect. How can I rise above my limitation?
Yes.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa kesha, inua tena mkono. Nataka nikuone. Usiogope kwa sababu nataka kukuuliza swali. Sikudanganyi. Sasa imekuwa ni mmoja.
Wame.
Tena.
Rudia tena.
Wale tulikuwa kesha. 1, 2, 3, 4. Pastor Mandengwa mkono chini, Bishop mkono chini, Jackie na Milly. Hallelujah.
Amen.
How can I? Tuliambiwa ni nini zinatuzuia? Zile those we were given, tulipewa zile baadhi ya vitu ambazo zinatulimit, si ndio? 1,
Macho ya kiburi.
2,
Mili anisaidie. Mili.
2,
Ulimi wa uongo.
3, 3,
Good.
Mkono unaomwaga damu.
Wow.
4. There were 6. 6. Hallelujah. 5.
Miguu myepesi inayokimbilia uovu.
Good.
5.
Good.
Giving false evidence. Was that a point?
Yeah. Yeah.
It was a point.
Moyo pia
Moyo mbaya, roho ya kuwaza mabaya.
inayowaza mabaya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simpigie hawa wadada makofi. Amen. Na kuongezea kwa hizo, leo niliongezea.
Amen.
Uh-huh.
Then causes of limitation. Baadhi ya vitu ambazo zinatuzuia katika in our spiritual realm, si ndio? Zinatuzuia sisi kufikia target yetu. We have faulty mentality. Faulty mentality. What is to have faulty mentality? Ni kuwa na akili ambayo mawazo mabaya, si ndio? Mawazo mabaya yanaweza tuzuia aje sisi kufikia our target? How? Mawazo mabaya. Tunafunzana, we are engaging. Sitaki watu walale. Amen.
Amen.
Ushaenda mahali ni asubuhi na watu wanalala, unafunza watu wanalala, si ndio?
Makosa.
Mawazo mabaya. Bado tunaongezea point. And trust me, after service wenye na win niko na zawadi yao.
Amen.
Si ndio? Niko kwa madhabahu, sidanganyi.
Amen.
Nyinyi mlikuwa na points ngapi? 5.
15.
15. Na nyinyi mlikuwa na ngapi?
30.
20.
Hapana.
40 zilitoka wapi? 40 unajua ni majibu 8.
Nisema 5 5.
Ni 5 5.
Tumepeana 8 answers.
Ya kwanza ilikuwa gani? Hiyo ilikuwa moja. Ehe, ya pili. Haya.
Alafu tena akarudia.
Huyu hakujibu hiyo. Huyu alijibu. Aha. Hizo ni sasa zimefika 4. Sasa alijibu 2, hizo ni 10. Huyu kajibu moja, ule akajibu moja, hizo ni 20. 2, 25.
Now 15, yeah.
Wewe ulijibu
Hata wajibu wanapunga uongo.
2, na ukajibu
Tulijibu
Hey! Murunga moja.
Murunga akajibu moja. Hakuna.
Nilijibu ya kwanza nikajibu ya pili, my target is heaven.
kuabudu. Matana.
Nikasema ya tatu venye nilipiga makofi jamani, si nilipiga nikijua
Walikuwa wanarudia yetu.
So nyinyi mko na 25 au wako na 20? Si ndio? 20, 25.
25.
Okay. Faulty mentality. Huyu akasema ni mawazo mabaya.
Alisema tano.
Alisema 5, mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanaweza aje tuzuia sisi kufikia malengo yetu. Our target. Remember, our target is heaven. Hallelujah. Aje. Our mentality defines our destiny. So ukiwa na mawazo mabaya, amen, hautaweza kufikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Wewe ukiwa always with the negative
Yeah.
Negative motive.
motive in everything, wewe tuko Negative. Hallelujah.
Kinyume, kinyume.
Watu wanakuja kuosha kanisani.
Wewe ni kinyume.
Osheni tu, mtachoka. Tumeona wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tumeona wangapi wakifanya hii kazi? Eh? Tumeona wangapi wakiimba? Haleluya. Acha waimbe. Haleluya. Wewe haujui kuimba, si ndio? Wacha hao waimbe. Hiyo inakuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point number 2, spiritual ignorance and lack of knowledge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Spiritual ignorance and lack of knowledge. My people perish for lack of knowledge.
For lack of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lack of knowledge inatuzuia sisi kuelewa neno la Mungu.
Amen.
Na wakati ambapo hauelewi neno la Mungu, hakuna venye utaenda mbinguni. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
If you don't understand the principle of the word of God or the principle of God, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itahinder your spiritual growth.
Yes.
And that will prevent you from experiencing the full blessings of God. Are we together?
Kabisa.
Another point is sin. This is the biggest one. Dhambi.
Dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Dhambi ni kizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotenda dhambi, tunajitenga na ufalme wa mbinguni.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati dhambi iliingia duniani, before sin, si ndio? Mungu na binadamu tulikuwa hivi. Kwa sababu tunaambiwa we were created in the likeness of God, in the image of God.
Yes.
But the moment sin entered the world, man and God ilikuja ikasimama katikati, ili create a barrier, ili separate mwanadamu na Mungu.
Separated.
Amen.
Sure.
Na tunaambiwa hivi, mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Amen.
Amen.
So if you sin, amen, hauendi mbinguni.
Amen.
Praise God.
Amen.
You won't go to heaven. You won't reach your target. Another point. That is point number 4. Number 3 imekuwa gani? Number 2.
Spiritual ignorance and lack of knowledge.
Number 1.
Negative motive.
Hizo ni point ngapi? Umesema?
Nimesema tatu.
3. So plus 15. So plus 25. It's 15 points plus 25. Zimefika ngapi?
35.
Thank you.
40.
40. Thank you. We are in class.
Bado wako na 25.
Nataka mkuwe alert.
Yes.
I want us to be alert. Hiyo ishaenda hivyo. Tuko point number 4. Amen?
Amen.
Point number 4 ni curses and inherited limitation. Hallelujah.
Amen.
Laana na mila. Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine wetu tunaishi katika mila za ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes,
Sisi huko kwetu tunafanyanga hivi. Hallelujah.
Amen.
Tunaishi katika mila. Tunaishi katika laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi curses, these curses create generational pattern limitation, and an individual needs to break them. Ndio maana huwa mara mingi tunaambiwa hapa tunavunja laana za ukoo, mila na desturi za ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hizo mila na laana zinatuzuia.
Kabisa.
If you don't break them, they will limit you from reaching your targets. Amen.
Amen.
Then we have emotional forces. Amen.
Amen.
What are these emotional forces? You raise up your hand because tunaongezea point. Emotional forces.
Like peer pressure.
Hisia Hisia za kimwili.
Hisia za kimwili. Aha, iji ni gani hizo?
Tamaa, kutamani.
Wale walikuwa kesha, nina expect mkuwe mnasema hizi vitu kwa sababu macho ya kiburi, those are roho mbaya, kukuwa na chuki,
Moyo wa kuwaza mabaya.
hivyo. Haleluya.
Amen.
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 So hizo pia ni limitations.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Lack of vision and purpose.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You don't have a vision, you don't have a purpose in life. Wewe uko tu. Amen.
Amen.
Hatujui kwa nini tunakuja kanisani. Tunakuja tu kwa sababu tunafaa kukuja.
Yes.
My God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You don't have a vision, you don't have a purpose.
Oh,
Ukweli kabisa.
Hallelujah.
Amen.
bora kabisa.
Another point, it's fear. Hallelujah.
Aha.
Uoga ni dhambi.
Dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Si ni point?
It is.
Uoga ni dhambi. Si ndio nimesema ni point?
It is.
Si yake ndiye.
Si mimi ndio nimesema.
Bado hawajauliza swali.
Sijauliza swali.
Oh, wako banjo.
Jipigie makofi lakini. Uoga
Ni dhambi.
Dhambi.
ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, after we have listed all these limitations, how can we rise beyond this limitation?
Wow.
How can we rise beyond this limitation?
Wow. Wow.
Tunaweza aje kupenya? Haleluya.
Hallelujah.
Alimu? Kutubu.
Wow.
Amen.
Yeah.
Jipigie makofi.
Mkono ndio
Welcome back. Olivia. Na mnaandika? Those are points. Amen?
Hizo ni nne tayari.
Hizo ni nne.
Hizo ni nne.
Unahesabia.
Times 5.
Na ujue wako wengi, si tuko watatu. Wako wengi.
Tutapata inaitwanga je mean? Tutapata mean. So hizo nini zao divide by the number of people. Tutapata mean. Wewe usijali.
Ukisema ni include.
Si ndio?
Alafu wako na Pastor Madeko.
Wizi. Huyu hajajibu.
Hujajibu.
Huyu tumtoe. Haleluya. Huyu hajajibu. Yeye amesema tu hizo ni point nne. Hajajibu. Aha, Olivia. Tuache uoga. Aha. Roho mbaya. Point moja, mbili. Aha. Endelea.
Boy ameinua mkono.
Analazimisha.
Boy ameinua mkono.
Jina lako ni nani?
Oh, Joshua.
Joshua.
Oh, kuna Joshua huyu.
Joshua. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Tutamtumikia.
Joshua ndiye alisema, si ndio? Joshua.
Wow.
Amen. Clap for that boy.
Ana price ya
Ana
Ana price ako sawa.
ako tu sawa.
Sawa.
Ako tu sawa. So long as it is not out of the context.
Hizo ni saba.
Ako sawa.
Times 5.
Oh, my people.
Pastor Faisal.
Aya, Eunice point. Mercy point.
Murunga ako na 10 hapo.
Murunga. Toa points 10. Hizo ni point nini?
To meditate upon the word of God day and night.
Eh? Knowledge of the word of God.
Hapana, nishasema ameimba sana. Yes. Wewe. To meditate upon the word of God day and night. Na yeye amesema it is the one thing, it's the same thing.
Ah. Murunga. Wewe sema tu, wewe sema tu. Wewe sema.
Yangu sio point.
Umesema nini?
Meditating upon the word of God day and night.
It's a point.
It's a point.
Point. So hiyo ni 1.
Pray always.
It's a point.
Haya Murunga.
Wanahesabu.
Mwingine?
Tunahesabu.
Mili?
Coming to church on time.
Coming to church on time.
Fellowship.
Church on time, but unakuja tu. Unakuja tu.
Fellowship. Fellowship.
Coming to church in time, it's not a point. Hata attending church, it's not a point.
Okay, by reading the Bible.
By reading the Bible, it's a without knowledge. Unajua unaweza soma tu Bible.
Avoid bad company. Yes.
Si mjipigie makofi nyinyi wote. You are a good class. Wow. Acha niwaongezee. Ehe. Sema ya mwisho, Joshua.
By obeying the Sabbath day, as said by the writers inspired by the Holy Spirit.
Amen. Hallelujah. Tuko na wanafunzi, Bishop. Umeona? Mmeandika hizo points zote. Hizo zote mumesema. Ziko hapa?
Zingine haziko pale.
Kama gani? Ni moja tu nimedisqualify.
Coming to church.
Sio nisha disqualify.
Na hii basi. Tusitamani.
Ni commandment. Si wewe unasema obey the commandment of God.
Commandment.
Do not covet.
Iko kwa commandment.
Si nakumbuka point yako ilikuwa obeying the commandment of God. And that one is ndani ya commandment.
Iko ndani.
So that one, okay, sawa. Nimeona nyinyi ni wanafunzi wazuri.
Amen.
So, point number 1, by prayer. Nani alisema prayer?
Mimi.
Hallelujah. How? Aje.
Nimesema pray always.
Okay, pray always, si ndio? So, do you remember the story of kuna jamaa kwa Biblia alikuwa anaitwa Jabez?
Oh, yeah, yeah.
Si ndio?
Yes, yeah.
Do you know the story of Jabez? Alikuwa na spiritual limitation.
Yeah.
Si ndio? But he prayed. And through that praying, kulikuwa na breakthrough.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
When Paul and Silas waliwekwa gerezani, they prayed.
Yes. Yeah.
Hallelujah.
Yes.
So, one point on how you can rise beyond your limitation is by prayer. Na si kuomba tu, prayer and praise. Hallelujah. They go hand in hand. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kushinda tu maomba, umelia, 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 day in, day out, umelia, umelia, toa makamasi, machozi, mate. No. Hallelujah. You have to pray and praise.
Amen. Always. And praise. Yeah.
Point number 2, counting on God's ability.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Our God is able. Our God is able.
Yeah. Hey.
Amen.
Amen.
In the book of Philippians, I think it is, is it Philippians 4, 4, hapo. It says, I can do all things through Christ who strengthens me.
Strengthen. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigeni hawa watoto makofi.
Amen. Amen. Amen.
Master Ish. Philippians 4:13. Fungueni hiyo kitabu.
Wewe.
Fungueni.
Wewe, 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 wewe.
Fungueni. Fungueni. Philippians 4:13.
Hey. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Pigeni mtoto makofi.
Amen.
Hallelujah. Point number 3, walking by faith.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. We have to walk by faith. Amen. For we walk by faith, not by sight. Hallelujah.
Amen.
Faith is a spiritual force that can dismantle any limitation in your life.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Ukiwa na imani, hata Yesu alipokuwa anaponya watu, alikuwa anawaambia enendeni, imani yenu imefanya nini? Si ati enendeni mumepona, hapana.
Imewaponya.
It is by faith. Hallelujah. Engaging the force of wisdom. Amen. If you are wise, amen, you can overcome.
Amen. Hallelujah.
Hakuna mtu anaweza kukuchallenge. Amen. You can overcome any challenge in life. Amen. Kwa sababu tumeambiwa katika Biblia, wisdom is better than weapon of war. Hallelujah.
There is no need to fight. Just apply wisdom. Hallelujah. And we overcome all the challenges of life.
Amen.
And above all, we have to know that His grace is sufficient. Amen. In every situation we pass through.
Amen.
Amen. And it is only sufficient to those who belong to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simujipigie makofi. Amen. Mbarikiwe sana. The winning team, tutaonana nyuma ya tent. Amen.
Hakikisha umeonana huko.
Pigeni makofi mazuri.